Haleluya mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Taka niongee kwa uchache sana sababu moja ambayo imefanya leo hii waimbaji tuone wanapotelea mwishoni huku. Sababu zipo sababu nyingi, lakini kwa leo nitakutajia sababu moja ambayo imefanya waimbaji leo hii wapotelee mwishoni, potelee mwishoni kabisa, mwishoni kabisa. Kati ili hali mwanzoni walianza kwa moto mkubwa, kwa nguvu kubwa, kwa neema kubwa. Walianza kwa namna ambayo ilionekana hawa watakuja kuwa ni kizazi ambacho ni hatari sana. Lakini sasa tunaona wengi wanapotelea mwishoni. Kwa nini? Kwa nini wanapotelea mwishoni? Kwani bila shaka hata wewe mwenyewe umeshawahi kujiuliza hili. Kwa nini wanapotelea mwishoni? Nakutajia sababu moja moja. Zipo sababu nyingi, lakini nakutajia bila shaka nitakuletea sababu nyingine nyingi ambazo zimefanya waimbaji wengi leo hii wapotelee mwishoni kabisa. Sababu moja nasema, sababu moja iliyofanya waimbaji wengi wapotelee mwishoni ilihali mwanzo hawakuwa hivi. Moja ni pesa kuwa na nguvu mioyoni mwao kuliko Mungu aliwafanya wafike hapo, wafike hatua hiyo. Pesa kuwa na nguvu mioyoni mwao kuliko Mungu aliyowafanya kufikia hatua hiyo. Pesa kuwa na nguvu sana. Kilichowabadilisha leo hii umefikia hapo ni kuwa na pesa sio shida, sio dhambi. Lakini shida pesa kuwa na nguvu kwenye moyo. Yaani wakati wote mtu anaweza akakugeuza kwa sababu tu ya kuwa na ya fedha, ya pesa. Leo hii tunaona watu wanavalishwa hivi, unaona kabisa ni kilichojaa ndani hawa ni udunia. Sababu ni pesa kuwa na nguvu kwenye mioyo, kwenye moyo. Leo hii tunaona waimbaji kipande kikubwa wanageuza uelekeo tofauti na vile mwanzo walivyokuwa wakiimba. Ni kwa sababu ya pesa kuwa na nguvu. Anajitokeza tu mtu ana pesa nyingi, yeye ndo anakuwa na kusimamia kwamba bwana, nataka uimbe hivi, uende hivi, uwe na mfumo huu. Basi kwa sababu na upo mjini ni unatafuta fedha, basi jikuta unageuza uelekeo, unageuza uelekeo kabisa, unageuza uelekeo kabisa. Lakini we mwenyewe kabisa ungekuwa na kazi zako. Wengi tunaona kabisa wengi hawana kazi zao za mikono. Kipande kikubwa wanazo, lakini kipande kikubwa wengi wanategemea kula kupitia muziki. Mimi nachosema, wengi wangekuwa na kazi zao za mikono. Naamini kabisa kugeuzwa uelekeo kwa sababu ya pesa ingekuwa sio rahisi, kwa sababu unajua hata pasipo hela zako bado mimi nina kazi zangu zinazoniingizia kipato ambacho kwayo nakula, kwayo naishi, kwayo navaa. Ukiangalia hapa Timotheo wa kwanza 6 mstari wa nianzie pale 6, anasema, lakini pointi kubwa ni 10, anasema lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo ama na mavazi, tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na mtego na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, zinazowaingiza watu katika upotevu na uharibifu. 10 anasema, maana shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Kuwa na pesa si shida, shida ni kupenda fedha kuliko Mungu. Ni kupenda, yani kuipenda, yani yenyewe ina uwezo wa kukuvurugia mpaka ibada, ina uwezo wa kukuvurugia mpaka mfumo ambao ulikuwa nao wa kumcha Mungu, inakuvurugia kabisa. Labda umepoteza, basi inakuvurugia kabisa. Ulichokuwa umependa ni fedha sana kuliko kumpenda Mungu. Kipande kikubwa wengi leo wamebaki na historia, waimbaji wengi, kipande kikubwa wengi wamebaki na historia kwamba zamani hizo tulikuwa tukiomba, zamani hizo tulikuwa tukimcha Mungu, zamani hizo tulikuwa tukiimba, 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 mapepo yanalipuka, watu kule wanalia kwa kutubu, kuacha dhambi, kuacha makosa. Zamani hizo, kipande kikubwa mbaki na historia, mbaki na historia, baki na historia za uimbaji. Ukiangalia leo nyimbo zinazoimbwa ni udunia, ni udunia mtupu, ni udunia mtupu. Zinaimbwa juzi, leo zinachuja. Zinaimbwa wiki mbili, leo imechujwa. Nyuma yake hakuna mfumo ule uliomfanya mwimbaji huyu, mtu huyu, hakuna ule mfumo aliokuwa akiuishi hapo nyuma, anaendelea kuishi ule uliomfanya akafika pale, hakuna. Kipande kikubwa, nyimbo nyingi ukiangalia, wengi mpaka leo zina nguvu. Ukimsikiliza mtu huyu, ukikaa naye chini ukamsikiliza, atakwambia kabla ya kutoa wimbo huu, kabla ya wimbo huu, nyuma yake tulikuwa tukiomba sana, tukiomba karibu mwezi mzima, karibu wiki tatu nne, karibu miezi miwili mitano, ndipo tunaingia studio. Leo hii ndo unaona nyimbo zina nguvu, zina neema nyingi mpaka leo. Leo kwa nini zinachuja? Yani zinachuja, zinachuja kweli kweli. Nyimbo siku 5 10 imechuja. Nyuma hakuna mfumo, hakuna system, hakuna utaratibu ambao ulikuwa ukiuishi hapo kabla. Hakuna mfumo wa maombi, mfumo wa kuomba kwingi, nyuma hakuna, umepotea. Kwa nini? Shina moja la mabaya kila namna ni kupenda fedha, hali ambayo wakiitamani wamefarakana na imani, farakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Lakini maandiko anasema, lakini tukiwa utaua pamoja na kuridhika ni faida kubwa, lakini tukiwa na chakula na mavazi tutaridhika. Na sina maana usinunue hivyo vingine, lakini nachomaanisha kwamba, maana yangu ni kwamba cha kwanza atangulie Mungu, cha kwanza aanze Mungu, cha kwanza aanze Mungu. Mungu ndo awe wa kwanza kuliko vingine vyote. Mungu ndo aanze. Mungu ndo awe na uzito kwenye moyo, kwenye maisha kuliko vingine vyote. Hapo uimbe, utoke usitoke, yani kipande kikubwa wengi wanacholilia, wanachong'ang'ania, wanataka kutoka haraka kwa sababu Mungu kashapotea, kwa sababu Mungu hayupo tena. Ndio maana tunaona wengi wanaimba, sio wanaimba maisha yake, sio anaimba ule uzuri wa Mungu kamili, sio anaimba uhalisia. Anaimba kipande kubwa, naimba ili nitoke. Hapana, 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 wa Mungu kabisa hawi na haraka, hawi na kutaka kutoka. Wa Mungu hawapo hivyo, wenyewe watoke wasitoke, yani watoke wasitoke, ila wanachojua, nalijua neno moja tu ya kwamba imenipasa nimche Mungu. Takujia wakati mwingine tena, neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Tengeneza njia ya Bwana, na anaheri sana mtu yule atakaye pigwa, atakayetekwa, atakayeteswa kwa ajili ya Mungu, naam apate kupumzika baada ya taabu yake. Amen.